Katika giza la usiku, wakati dunia imelala na kelele zimekoma, kuna sauti moja tu inayosikika kwa upole lakini kwa uchungu, sauti ya ndani inayokuuliza, mbona ulifanya vile? Mbona hukuzuia? Mbona hukuchagua njia sahihi? Hii si sauti ya mtu mwingine, bali ni sauti ya nafsi yako, sauti ya mtu aliyeshindwa kujisamehe. Karibu kwenye tafakari ya maisha sehemu ya 13, tafakari ya wale waliowahi kujilaumu, waliowahi kujitesa kimya kimya, waliowahi kukosa usingizi kwa sababu ya makosa ya jana. Leo tunavunja minyororo hiyo, leo tunajifunza nguvu ya kujisamehe. Watu wengi huamini kwamba kusamehe ni jambo la kuwahusu wengine. Tunasamehe wanaotukosea, tunasamehe waliotuacha, tunasamehe waliotuumiza, lakini je, ni mara ngapi umesamehe nafsi yako mwenyewe? Ni rahisi kuwapigia wengine makofi kwa kutubu, lakini nafsi yako bado imefungwa kwenye makosa uliyofanya miaka miwili iliyopita. Ulipoteza muda, ulimuumiza mtu kwa maneno, uliacha nafasi muhimu, ulichukua hatua bila kutafakari. Na sasa unajiona kama mtu ambaye hastahili furaha, hastahili neema, hastahili tena kupendwa. Lakini ukweli ni huu: kujisamehe si kuepuka majuto, bali ni kukubali kuwa hauko kwenye hukumu ya milele. Ni kusema nilikosea, lakini mimi si kosa hilo. Ni kukumbatia maumivu kama sehemu ya ukuaji, si kama utambulisho wako. Rafiki yangu, jiangalie mbele ya kioo leo na useme, najisamehe. Najisamehe kwa chaguo baya nililofanya, najisamehe kwa kuruhusu wengine kunikandamiza, najisamehe kwa kuwa mgumu sana kwangu mwenyewe, najisamehe kwa kuamini kwamba siwezi kubadilika, najisamehe kwa kujitesa kwa miaka mingi. Na ukisema hayo, uanze safari ya uponyaji. Kujisamehe hakufuti athari za kile kilichotokea, lakini kunavunja minyororo ya huzuni isiyoisha, kunafungua mlango wa rehema binafsi, kunakupa nafasi ya kujifunza badala ya kujichukia, kunakufanya umtazame mtu aliyekuwa kama sehemu ya historia yako, si kama mfungwa wako. Fikiria mtoto mdogo anayeanguka wakati anajifunza kutembea. Je, ungemwambia wewe ni mjinga, huwezi chochote? La hasha! Unamnyanyua, unampangusa, unampigapiga mgongo na kumwambia rudi tena, unaweza. Sasa kwa nini usijifanye hivyo wewe mwenyewe? Kwa nini usijikumbatie kwa upole? Kwa nini usiache kujihukumu na kuanza kujiponya? Maisha yako bado yana nafasi nyingi za kutengeneza. Usikubali kosa moja liandike sura ya mwisho wa kitabu chako. Bado unayo kalamu, bado unaweza kuandika kurasa mpya. Mpendwa, jipende bila masharti, jipe pole kama unavyowapa wengine, na jipatie nafasi ya kuishi bila mzigo wa jana. Kwa maana hata Mungu mwenyewe anasema, nikiwa nimekusamehe, ni nani akukumbushe tena ulichokosea? Usiwe mtesaji wa nafsi yako, badala yake kuwa mponyaji wa moyo wako mwenyewe. Usikose tafakari ya maisha sehemu ya 14, ukimya wa Mungu. Je, anaweza kunyamaza ukiwa katika maumivu? Tutachambua namna ya kushikilia imani hata pale Mungu anaponyamaza, japo moyo unaita. Tafakari ya imani, subira na msimamo wa rohoni. Jifungue kutoka kwa minyororo ya jana, jipe nafasi ya pili, jisamehe kwa sababu wewe bado ni mtu wa thamani. Eddson Mbega.